Na ukakamilika. Ndugu zangu, nimesimamia mradi wa REA, umeme huu wa REA nimeanza nao mimi kwa bei ya shilingi 27,000. Nilianza nao kupitia Makambako kwa shilingi 27,000. Hiyo nilipiga mahesabu 150 mara 18 asilimia unapata shilingi 27,000. Umeme huo nimeusimamia na umekuja huku. Ndugu zangu, nitaendelea kupambana kuhakikisha kazi hizo nafanya. Nimekuwa mhandisi mkuu wa mipango Wizara ya Nishati. Ninajua mifumo ya serikali inayofanya kazi. Niwahakikishie changamoto tulizo nazo zinahitaji kuingizwa katika tume ya mipango kwa kipindi na kwa wakati. Inahitaji mtu ambaye anakaa hapa anachukua changamoto hizi na kuzipeleka na kuzifanyia kazi. Mimi kama injinia ni mtendakazi, sio mkaaji ofisini. Nitashirikiana na nyinyi kuhakikisha hizi changamoto za barabara, za maji, za umeme tunazikamilisha, za zahanati tutazikamilisha. Ndugu zangu, kwenye soko la biashara ya kilimo kwa sasa hivi niwaambie, tuna nafasi ya kulima kwa mwaka tuna bilioni 50 Afrika, soko liko wazi. Sisi Vunjo tunazalisha nini tuweze kuuza? Tuna maafisa kilimo kila kata, ninajua wanapaswa kutumika, nitawatumia kwa sababu mimi nitakuwa wa hapa, mimi nitakuwa wa kwenu, mimi ni wa kwenu. Nina sababu kwa nini nimekuja kugombea. Nimeacha dhamana zote kubwa nilizowaeleza, lakini nimekuja kwa sababu naona huzuni. Vijana wetu wameingia kwenye pombe kwa sababu ya kukosa ajira. Kina mama wanachukua mikopo mpaka inakausha damu. Ndugu zangu, nitaleta elimu kuhakikisha tunajifunza somo la biashara. Uzuri kwenye nafasi yangu nyingine, nina elimu ya fedha na uwekezaji. Nina marafiki wengi na NGO nyingi zitakazosaidia katika kuhakikisha tunatoa elimu. Ndugu zangu, niwahakikishie, nitabanana na SACCOS pia. Tutaanzisha SACCOS, tutaanzisha bima ya afya kwa wazee kwenye faida tutakayoipata kwenye SACCOS kuhakikisha kwamba huduma hiyo inapatikana. Ndugu zangu, wazee wetu hawa hawastahili kuombaomba kwenye huduma. Pia nitachukua hoja binafsi kwenye serikali yetu, kwenye bunge, kupitia bunge kuiomba iweze kuongeza thamani ya bima ya watu wazima, wazee. Ndugu zangu, kina mama na kina baba, kwenye swala la michezo nimejipanga vizuri kuhakikisha vijana wetu wanakuwa na michezo, na hilo ni swala ambalo nitalisimamia. Nimeshazungumza na viongozi wa BMT na viongozi wengine wote wa michezo kuhakikisha kwa mwaka tunachukua kijana mmoja hapa kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye michezo. Ndio sababu ya msingi ya mimi kuja kwenu, niwahakikishie nitayatatua. Nina mbinu na mikakati kwenye swala la afya kusimamia. Kwa taarifa niwaambie, nilishapita katika kila kitongoji binafsi kujua changamoto, sijakurupuka. Ninajua changamoto za kila eneo, nitazifanyia kazi. Kwenye swala la afya kuna tatizo la zahanati, kuna tatizo la madawa, kuna matatizo ya wazee kutokutibiwa, hayo yote na gharama. Uzuri katika wizara yangu mimi ni afisa mipango, ninashiriki kwenye mipango ya kuhakikisha kwamba serikali inatekeleza majukumu yake. Katika mipango hiyo pia kwenye masuala ya afya, social security, nimeshiriki kwa kiasi kikubwa. Kuna bima ambayo inakuja, Universal Health Insurance. Hiyo ni mkombozi wetu. Nitapambana na kuna jinsi ambavyo nimepeleka mapendekezo yangu kwa ajili ya kwetu. Tutapambana mapendekezo yale yapite ili yawe ni manufaa kwetu sisi sote. Lakini zaidi nimesema tutaanzisha SACCOS ambayo hiyo SACCOS faida yake itatumika katika kutibu watu. Hiyo ni sehemu. Lakini pili, tutapambana na kuongea na ndugu zetu wanayefanya kazi serikalini. Mimi nimekuwa mtendaji, ninajua kusimamia. Nimesimamiwa na nimesimamia. Nitasimamia tuhakikishe swala hilo la pombe na TBS linasimamiwa na tunalitekeleza. Nina huzuni moyoni ndugu zangu kuwaona wanalewa, si kwa sababu wanataka, ni kwa sababu ya ajira. Ni kwa sababu ya ajira tu. Hawa mtu anaiba kuku si kwa sababu anataka, ni kwa sababu ya ajira.
Hilo nitapambana nalo, niwahakikishie niko pamoja na nyinyi. Ndugu zangu, niwaambie, tunaomba kwa niaba yote, niwaombeni kura zetu zisigawanyike. Tumshukuru Mungu kwa nafasi hii, kwa sababu nina hakika nitatenda ninalolisema, sitawaangusha. Naombeni kura zenu zote kwa Injinia Didas Lyamuya. Kama mtendaji sitakaa ofisini, nitakuwa kwenu. Mungu abariki.